Ramanino! Zoya. Zoya. Zoya mjukuu wangu. Zoya mjukuu wangu. Zoya. Zoya. Bibi. Bibi, nini?
Bibi tu.
Eh? Shangazi yako yuko wapi? Nakuuliza shangazi yako yuko wapi mwanangu? Naumwa unafikia kiasi hiki kisha umelala hapa kwenye jamvi. Shangazi yako yuko wapi? Zoya. Mungu wangu. Hivi wewe unaumwa kiasi hiki? Yeye anaondoka na kuacha. Hajui hata uchungu wa mtoto. Hichi ndo alichokuwa anakitafuta, hichi ndo alichokuwa anakitaka. Anakuchukua mjukuu wangu, anafikiri mimi habari zake sina. Habari zake zote ninazo Zoya. Wewe ulikuwa unauza mauji, unatembea na makapu kwenye jua. Hii ndo faida hii ya mtoto, hii ndo faida wa sala Zoya mjukuu wangu.
Mjuba. Mjuba. We Mjuba we.
Mke wangu.
Mjuba. Mbona umejilaza hapo kwenye sofa badala ya kwenda kupumzika chumbani kwako?
Mke wangu. Unaenda wapi? Mbona unaonekana umependeza hivi?
Mimi natoka mara moja naelekea kwa Ochu. Maana toka siku zile alivyokuja kuniulizia, sijabahatika kuonana naye kabisa.
Okay. Basi sawa. Nilikuwa nataka kukupa taarifa tu kwamba Kau pamoja na mama yake hapa ndani nimeshawafukuza. Hivyo hapa ndani tumebaki mimi na wewe mke wangu. Kwa hiyo nilichokuwa naomba tusahau mambo yote yaliyopita na tugange yajayo.
Hivi Mjuba, wewe unanichukuliaje mimi? Yaani wewe ndo wa kwanza kuharibu mambo humu ndani. Ukishachanganya changanya tu unaona sawa kabisa. Alafu eti unakuja tu kirahisi rahisi. Oh, nisamehe, turudiane kama zamani. Sikia nikwambie. Mimi sio mpira kwamba unanirusharusha tu unavyojisikia.
Najua fika nimekukosea mke wangu, lakini kila kitu kwa sasa kimeshakwisha. Mimi sioni mantiki yoyote ya kuendeleza ugomvi mimi na wewe mke wangu, au kununiana bila sababu yoyote. Na isitoshe waliosababisha yoyote wameshaondoka hapa ndani.
Siku zote wewe unasemaga hivyo hivyo, lakini haipiti muda yanaibuka mengine. Sikia nikwambie Mjuba, sasa hivi mimi sitaki kuumiza kichwa changu kabisa. Mimi acha niendelee na maisha yangu na wewe endelee na maisha yako. Kama ukiona amekushinda basi tupeane talaka.
Talaka?
Fina, umeshindaje?
Salama, sijui wewe huko.
Nzuri. Ah, halafu na hizo nguo zimetoka wapi? Mbona sio zangu?
Ah. Hizi nguo ni za shemeji Keni. Aliniomba nimfulie.
Sasa unawezaje kufua nguo za mwanamume mwingine? Yaani sabuni nitoe mimi, Afu yeye afuliwe tu kizembezembe. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Fina, usitaki kunitafuta
Mwese, shida iko wapi ndugu yangu? Kunifulia tu nguo mara moja, kweli? Naomba nikukumbushe kitu. Shuleni tulifundishwa unyarubanja, ugabile, ujamaa, ndo huu sasa.
ujamaa kwa mke wangu. Wewe una mademu zako huko mtaani. Kama hutaki kufua mwenyewe, kwani usichukue nguo zako kawapelekea afulie? Alafu unachukua nguo zako unakuja kumletea mke wangu.
Hata hivyo ni leo tu. Hii tufanye kama mistake, haitojirudia.
Mistake eh? Sipendi uvuke mipaka. Huyu ni mwanamke wangu mimi. Na inapokuja swala la kufua nguo, lazima fue nguo zangu. We kama hutaki kufua nguo zako, chukua wapelekee wanawake zako watakufulia. Na wewe sitaki kuona huu upuuzi unajirudia tena. Alo, ikitokea tena utaniona mimi mbaya.
Nimekuelewa mpenzi, haitojirudia tena.
Kwa hiyo mama, ndio umekubali kabisa kushindwa kirahisi rahisi hivi? Mimi nishachoka haya maisha. Nishazoea kwa baba tunakula samaki wakubwa, nyama nyingi. Hii nini sasa? Ona, daga zenyewe zina mbele wala nyuma.
Haya, hizi mboga zina shida gani kao? Mboga hizi ndio zimekulea wewe mpaka umefikia hapo. Kwa babako umeenda juzi tu. Halafu lingine, mimi sijashindwa. Hii vita haijaisha bado. Hapa naandaa mpango mwingine. Ile ilikuwa ni plani A, hii itakuwa plani B. Ninachotaka ni msaada wako tu.
Upi huu mama?
Nataka ujifanye unaumwa ili babako aje kukuona. Na akija kukuona, nitahakikisha analala hapa hapa. Alafu nitafanya mpango Mariamu ajue kama mjuba amelala hapa.
Mama, baba namjua vizuri tu. Baba ni kauzu zaidi ya ile dagaa tunalokula hapa. Hata yule dagaa kalusungu wenyewe akasomi. Leo hii aje kulala hapa. Anaumwa nini? Anaugua nini?
Awe dagaa, awe kauzu. Mimi ndio Vinash Kidoti. Sijawahi kufeli hata siku moja. Niamini mimi.
Yaani kila siku dagaa maharage, dagaa maharage. Mimi nishachoka. Yaani hapa kwa bibi sija kupelewa hata siku hiyo.
Alafu mwanangu eneo unagubu siku hizi wewe. Yaani uje hata kunitia moyo. Kwa nini lakini? Hebu nitie moyo basi. Unajua wewe ndio faraja yangu.
Na huyo bibi yenyewe kila siku nikiamka asubuhi simuoni. Sijui hata naenda wapi. Kila siku haonekani.
Ndio bibi yako umemsahau. Ni mtu wa kutoka asubuhi kurudi usiku. Na siku nyingine ndio kama hivyo harudi. Siku mbili tatu hayupo. Biashara zake uzijui. Sema tu umemiss, una lolote.
Nimezama, nimezama, nimezama. Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananideke, anatema na mate ni mchape, na nikinuna na nisamehe.
Yaani G, sikutegemea kama unaweza kuwa mpishi mzuri kiasi hiki. Ukiongeza na uzuri uliokuwa nao, nidhamu na heshima unaonipa, unanishawishi sana niendelee kuwa naye siku zangu zote yani. Lakini pia hata hivyo G, naomba nikupe asante sana kwa zawadi ya upendo ulionipa, kwa sababu Kwenye haya maisha yetu ya sasa hivi ni ngumu sana kuweza kumpata mtu ambaye anaweza kukupenda na mkapendana mpaka mkaenjoy kama hivi.
Wala hata usijali mpenzi wangu. Alafu wewe ndio mwanaume wa kwanza kula chakula changu.
Kweli? Nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini pia G, najiona ni mwenye fahari sana kuwa wa kwanza kula chakula chako.
Nakupenda sana. Natumaini uso Munira.
Sidhani kama anaweza kuwa ni Munira. Na kama atakuwa ni yeye, basi leo nitampiga kipigo cha mbwa mwezi, kwa sababu amezidi usumbufu siku hizi. Nani anasumbua hivyo jamani? Ingia.
Kwa hiyo mimi nimekuwa msumbufu eh?
Hamna, samani bwana sister. Mimi nilijua ni Munira akaja kuniletea usumbufu wake. Maana huwa ananikera kweli yani. Karibu kae.
Asante.
Ah, Da Mariam, karibu.
Karibu.
Asanteni sana.
Huyu hapa ni mchumba wangu anaitwa G. G, dada yangu anaitwa Mariam.
Nashukuru kukufahamu wifi yangu.
Kwa huyu ndo wifi yangu.
Wifi yako ni huyu sasa hivi.
Haya, nashukuru kufahamu pia wifi yangu.
Sawa, usijali. Ochu, ngoja basi mimi niwaache. Najua mtakuwa na mzungumzo wa kifamilia, mnataka mzungumze.
Ah, kwa hiyo unataka kwenda?
Yeah.
Sawa basi, ngoja nipigie bodaboda aje akufuate.
Yaani mimi kuingia tu na wewe unaaga safari. Au nimekuja kukufukuza?
Hamna.
Jamani, asanteni kwa kunisindikiza mpaka hapa. Mawese, asante sana kwa mchango wa kazi.
Wala usio na wasiwasi. Wewe jitahidi kufanya kazi kwa bidii. Maana yule dadangu namjua, hapendi masiara kwenye kazi. Yaani ukiwa mtu wa kazi utampenda mwenyewe.
Sawa, nitafanya vizuri. Babe, asante kwa kila kitu.
Wala usijali. Mimi nipo kwa ajili yako.
Basi sawa. Mimi naenda.
Sawa. Wewe. Kwa hiyo uko serious unataka kuondoka kabisa uniache hapa? Wakuzila. Yaani mimi unanifurahisha sana kwa sababu linapokuja swala la kumtafutia mtu kazi uko vizuri. Ila sasa utafute kazi yako mwenyewe unakuwa mzembe sana.
Mawese, mimi yule nimemtafutia kazi kwa sababu sitaki aniombe pesa. Na unaelewa kabisa kwamba mimi sasa hivi sina pesa. Lakini wanawake akikuomba pesa mara ya kwanza ukamwambia hauna, mara ya pili ukamwambia hauna, kuna hatari ya kukuacha. Mimi unavyoniona hivi, nishai kuachwa na mwanamke kisa nimekosa hela ya Big Bomb tu.
Sasa kama unalijua hilo, kwa ushawahi kuachwa kwa ajili ya Big Bomb tu, inabidi ukomae kutafuta kazi. Wewe una ndugu zako kibao wanakutegemea. Na umekuja hapa da kutafuta maisha, sio kuja kula bata.
Kazi zipo tu. Tutafanya hata mwaka ujao. Huu ni wakati wa kula bata, wakati wa kuspendi life. Ni wakati wangu bwana. Wewe unafahamu ni jinsi gani kule kijijini tumehaso. Tunakula ugali na dagaa, ugali karoti.
Unaweza ukawa wakati wako kula bata na nikakuacha hivyo hivyo, nisikufuatilie. Lakini sasa kila mmoja atabeba msalaba wake.
Sasa mpaka hapa mimi nishaubeba msalaba wangu.
Wewe jamaa unachekesha sana. Umebeba msalaba wako ama umebebewa?
Vipi mdogo wangu? Wewe unavyoona ubinti hata kusumbua kama Munira?
Kwa kweli mimi ninavyoona G ni mwanamke wa tofauti sana. Kwa sababu ananipenda lakini pia mimi nampenda. Na huwa najisikia furaha sana pindi ninapokuwa naye.
Sawa, maana hata mimi mwenyewe nilipitia huko, kwa hiyo penzi jipya tena. Tuachane na habari za G. Vipi, nasikia ulikuja nyumbani. Ulikuwa na shida gani?
Ndio, mimi nilikuja nyumbani kwenu Nilikuwa nimekuja kumuulizia bi mkubwa kwa sababu kuna kipindi nilienda kule alipokuwa anakaa, alafu nikaambiwa kwamba ile nyumba wameiuza, kwa hiyo sikufanikiwa kumuona. Ila pia namba yake huwa haipatikani. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimekuja pale kuuliza kama labda una taarifa zake au vipi.
Kwenye swala la mama bwana, mimi aliniaga kabla hajaondoka, lakini kuniaga kwake sikujua kama anaenda moja kwa moja huko huko.
Ah, sawa. Alafu vipi kuhusu wewe na Bwashe Mjuba? Mbona sasa hivi kuna hali fulani ambazo kama sizielewi vile? Hem, niambie. Kama ameanza kuzingua tena mimi nende nikaongea naye kiume.
Umefanya nicheke mdogo wangu. Mimi nakujua wewe, ukisema kuongea kiume, hiyo kiume yako ni ngumi teke, eh? Hakuna shida bwana.
Dada, sikia mimi nikwambie kitu. Haiwezekani kabisa Mjuba kuletea habari za ovyo ovyo, alafu mimi nifurahie. Kwanza pia kumbuka kipindi kile nyinyi mmetengana, yeye alikuja hapa. Akawa ananibembeleza sana, nitajie Mariamu alipo, nitajie Mariamu alipo. Umeona? Mimi nikaona jau kumwambia, lakini mwisho wa siku nikaona nimwambie. Sasa hivi umesharudi, upo kwake, analeta tena mawenge yale yale. Mimi tabia za Mjuba sizikubali kabisa yani. Na siwezi mimi nikafurahia mambo kutokea. Kwa hiyo mwambie kabisa yani asijichanganye. Alafu mimi mpaka sasa hivi tayari bado mimi yani nina beef naye yani.
Usijali mdogo wangu, sawa? Mimi nikiwa na changamoto yote siachi kukuambia, mimi nakuaminia, wewe ndo jembe langu.
Ndio hivyo, wewe acha tu ajichanganye. Shauri yake.
Kutu makutu, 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 pereme. Wako we Ida, Ida wewe.
Muuza maji, muuza maji maji.
Yaani humu ndani vikao viishi kama tupo bungeni. Au wewe ushakuwa mwenyekiti?
Yaani nangu naki nilola nikapi wepo Nsambiji. Nji nikapi pewa kazi ya ukalugenzi wa mambo ya ndani. Umelewa? Sasa nikapi henda kusoma nani Chingalesa kozi njiwakanipa mambo ya uprofesa.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa kichwani English imetulia?
Ba. Yaani mmuti humu nakilola njikumiumbala Chingalesa hivi.
What is your name?
What is your name? This is nani is goodbye, good morning.
Yaani hapo maana yake jina lako nani?
Ha?
Ndio kawaida yetu sisi Waswahili. Tukishaelewa jambo tunalia kama ng'ombe mo.
Bwana wewe, acha mambo hayo. Hapa kuna kikao. Sawa? Na kikao kilichikuwepo hapa njikuhusu mambo ya ndani humu, mambo ya kupika.
Unajua ukitaka tusigombane kwenye hilo swala, unatakiwa uoe Makonde. Umri unaenda, utazeeka nyumbani hapa.
Ngoja kwanza. Unasemaje?
Unajua hata ukioa unabarikiwa, vitu vingine vinafunguka riziki.
Yaani nangu niowe kati we upo.
Kwa hiyo unamaanisha mimi mkeo?
Si kwamba nka wangu. Kinakitaka kufanyika hamu nji mambo ya kazi, kupangiana ratiba ya kazi. Kuanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Unakifanya wako kazi. Unapika, unahosa vyombo, unafagi nyumba hii. Kuanza usubuhi, mchana mpaka jihoni.
Ehe, alafu na wewe?
Nangu. Sasa nangu sinji nafanya kazi Jumamosi na Jumapili.
Wewe ni mwewe? Nikokotee mawe.
Muuza maji, muuza